Taenda.
Poa basi ndugu yangu.
Kuja tu ndo umeletea taarifa hizo ndo unaondoka.
Shoga yangu hapa sina tena, nyumba mwenyewe mpaka naiona chumba.
Haya, kuwa na amani.
Ama naitolea mambo kama hayo. Wewe unaweza shoga yangu?
Haya, karibu.
Haya poa.
Oh no, oh no. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho.
Wewe tulia kwanza, ngoja kwanza basi. Hebu vipi?
Ah, kaka.
Mimi brother Sabi nishakutana naye sasa.
Ah, bwana wewe kaka wewe nitakutafuta ndugu yangu.
Nisikilize kwanza basi. Sikia, sikia sasa, sikia.
Nitakutafuta kaka.
Mimi brother Sabi nishaonana naye. Wewe. Yupo polisi kishenzi ule. Akashatumia minanilio nini yule? Ngoja kwanza niende huko kwa maskani. Wasimpe bange tena. She.
Haya yote ni kwa sababu ya Chiku. Leo marafiki wamegombana kwa ajili ya kijitu kimoja tu kidogodogo. Itabidi nitumie mbinu nyingine ya kumtokomeza Chiku. Sasa hapa nikamtafute Chiku kwa mara nyingine, kwa namna vingine, mpaka nimkomeshe. Niko shoulder to shoulder na Chiku.
Karibu shoga yangu.
Asante. Vipi?
Salama tu kama unavyoniona.
Nisipokupigia simu mimi upigi simu. Mbona hujanipigia simu mpaka leo?
Shoga yangu, salio lenyewe ninalo. Unajua mimi mwenzio mama wa nyumbani tofauti na wewe mama mchakalikaji.
Nalijua tuachane nayo. Vipi ile namba nilokupa ulienda?
Ah, ile namba nilienda. Ila mama alionikuta huko njiani. Sitaki hata kuyasimulia.
Ukutana na nini?
Nimekutana na vitu vya ajabu. Ya unajua ya ajabu? Ya ajabu. Yaani nimekutana na vitu vya ajabu, yaani siwezi hata sijui hata nisimulie vipi. Ila nilipotoka kule sasa, moja kwa moja nikaenda kumchamba yule mama alokuambia yule anashirikiana na mume wangu. Nenda nilimsuuza kisawa sawa. Hey.
Basi shoga yangu mimi siku ile nilivyotoka hapa, kesho yake nikakutana na Sabi. Kama unavyojua dada lako langu langu lako.
Wewe tena kujua udugu wangu.
Sijui kama hajakwambia nimemchamba. Nikamwambia shemeji unachofanya sio kizuri. Shoga yangu nimekuja, lakini katika ujio wangu mimi. Kuna siku nilikuwa nyumbani asubuhi, yani asubuhi hivi. Natoka nje nakuta mtu kakaa kibarazani. Mdada fulani hivi, sijai kumuona kusema kweli kwenye maisha yangu, sijai kumuona. Nikajiuliza, sasa kimuuliza wewe mgeni wangu, akaniambia ndiyo mimi mgeni wako. Tena kwa kunitaja na jina, bora usiogope. Shoga nilishangaa kwanza. Akaniambia maneno mazito, tena akaniambia mazito mazito kweli kweli. Baada ya kumaliza kuongea akaniambia akanichukulie maji. Naenda kumchukulia maji, natoka nje simkuti. Alivyoingia sijui, alivyotoka sijui. Sasa wakati nashangaa geti linagongwa kwenda kufungua Alifa. Mimi nikamwambia Alifa, kabla ya kuja wewe kuna mtu alikuwa hapa. Mdada hivi. Alivyokuja kuna maneno aliyoongea mazito, mambo sijui nini nini. Alifa akaniambia kabla hujamaliza huyo atakuwa Chiku. Mdogo wake Nonje. Chiku eh. Kumbe mimi simjui kwa sababu Namjua Nonje lakini simjui nani mdogo wake. Akaniambia tuachane na hayo. Kilichonileta mimi hapa, nataka nikutume. Mimi najua Nonje shoga yako na ni rafiki yako. Kwa hiyo mimi nakutuma ingawa mkubwa kwangu lakini nakutuma. Ehe, unataka kunituma nini? Nonje anapata shida, Nonje anahangaika na ana matatizo, ila asichokijua kikulacho mdogo wake. Huyo nani? Chiku. Si unanielewa? Mimi nikamwambia Alifa, hapo unanichanganya mimi. Nonje mimi shoga yangu kanaambia kikulacho mumewe. Asa unakuja kuniambia Chiku inakuwaje? Kusema kweli akili yangu haijatulia.
Karibu ndugu yangu. Vipi uko tokapo kwema?
Huku nilipotoka bwana sio kwema sana. Ila mimi bwana hapa nina jambo moja.
Ndio.
Hivi bwana siku ulikuwa unakimbia nini? Au ndio ulivyoona mimi nakimbia ukajua labda nakimbizwa na wewe ukaunga moja kwa moja na wewe ukajitetea unatetea roho yako.
Hamna. Unajua nini mwanangu? Kwanza niambie wewe ulikuwa unakimbia nini?
Mimi amenikuta makubwa.
Ah.
Mimi amenikuta makubwa. Madogo yana nafuu. Mimi bwana kielele changu kiliniponza. Mimi si nimekutana na Brother Sabi. Na mimi kwa ninavyojua uchawa siachi. Nimekutana na Brother Sabi kama ile tuliongea kumsisitiza Brother Sabi kuhusu lile jambo lake la kikulacho.
Ndio.
Mimi nikaona bora kwanza nimsisitize. Nikamwita pembeni nikamvuta kama watu wazima. Bwana brother, kuna jambo kaza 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 na kadhalika. Je, umeyafanyia kazi? Basi yote hayo nimeongea kijatokea kitu kile kitendo cha kutaja tu Chiku. Naangalia nyuma natupa macho nyuma. Aya! Si ndio uso kwa uso tunagongana papa.
Ndio bwana.
Lile jicho sasa lonikata. Yaani kanikata jicho kiasi cha kwanza, yani nikimwangalia hivi lile jicho lake linaonyesha kabisa yule anipendi. Yaani anipendi, ananichukia. Kanifesi kabisa hivi nikaona ehe, jicho limemuiva kwa alizungusha zungusha hivi.
Ndio bwana.
Wewe bwana nilipogeuka hivi si nikaona njia imenyoka hivi. Basi mimi nikatoka kipila, yani kipila. Kama Usain Bolt ndio tunakuja kukutana katika ile kona na wewe umeunga. Wewe kicho kinakukimbiza wewe nini?
Pale ndugu yangu wasikati kona. Yalionikuta sio madogo.
Kimekuta nini?
Ndugu yangu sasa muda ule mimi nipo nyumbani kwangu nimekaa nimetulia. Nakaa kidogo anaingia Brother Sabi. Brother Sabi ananiambia kwamba wewe umempa taarifa kuhusu maana kikulacho. Sasa ulipompa taarifa kuhusu maana kikulacho, na yeye akawa anataka kujua kabisa usahihi na kuhusu mimi maana kikulacho nimpe usahihi mimi. Mimi ndugu yangu si kama unavyonijua kwa ujuzi niliokuwa nao. Baba wewe sijamalizia maneno yangu. Naona Chiku kanitokea ana kichwa yani nini? Kichwa sikioni.
Nikaenda kule kwa yule shoga yetu yule Chichi, si namkumbuka? Kwa hiyo nilienda nikaongea naye, lengo na nia na madhumuni nije naye hapa. Ila leo nimempitia kapata dharura katoka. Ila nia na madhumuni ilikuwa mimi nije naye hapa jaribu kuongea kuhusu ile swala.
Kweli kuwa uyaone jamani, nimeamini ndugu yako wa damu. Kwa hiyo shoga yangu, na wewe tena na akili zako timamu, ukaamua kutoka zako huko kuungana pamoja na kina Alifa, ukaja hapa kumshutumu mdogo wangu. Mimi yule mdogo wangu kabisa Chiku, mdogo wangu wa damu, nimezaliwa naye baba mmoja mama mmoja. Mdogo wangu mimi hawezi kuwa kikulacho kwenye maisha hata siku moja, na mdogo wangu hawezi kunifanyia kitu kibaya. Mdogo wangu.
Nonje nisikilize shoga yangu, nisikilize.
Hapana kwa kweli.
Nisikilize. Mimi sikuja hapa kwa sababu ya kuja labda kusema kwamba namshutumu mdogo wako, kwa sababu mimi kama mimi simjui. Sasa nitaunganaje na mtu ambaye simjui? Ila kilichonileta ni kuja kujua kwamba yani shida iko wapi.
Wewe sio kama ukuja kumshutumu wewe hapa, umekuja moja kwa moja umekuja kumshutumu mdogo wangu. Yaani wewe inavyoonyesha kabisa umeungana na wale moja kwa moja. Aise, kweli nimeamini ndugu wa kweli wa kuzaliwa nawe tu tumbo moja. Mimi yule mdogo wangu nikwambie kabisa Vero, mimi yule ni mdogo wangu, nimezaliwa naye baba mmoja mama mmoja. Leo hii awe kikulacho, hawezi kunifanya kitu chochote kibaya. Na wewe nilishakueleza nikakwambia kila kitu. Leo hii shoga yangu unakuja hapa unamshutumu mdogo wangu kweli? Na wewe ukashindwa kufanya chochote kile, ukaamua kuungana nao, ukaungana na kina Sabi. Maana Sabi pamoja na huyo Alifa leo yote hiyo mmoja. Kwa hiyo amekushinikiza na wewe tena ukaamua kuungana nao kuja kuniletea habari za kikulacho kwamba Chiku ndo kikulacho.
Nonje, nitaunganaje na mtu ambaye simfahamu? Huyo Chiku mimi namjua? Simjui. Na hapa mimi bado nipo kwenye mkanganyiko, ndio maana nimekuja. Ujio wangu sija kumshutumu mtu.
Nimekuja ni tuongee, tujadiliane hili swala linakaaje, kwa sababu lengo langu mimi kukusaidia wewe.
Alafu chengine umeona, mimi nilitoka nikaenda kwa Vero.
Ndio.
Najua Nonje na Vero ni hivi marafiki tangia enzi na enzi.
Ndio.
Nikasema nikimwambia Vero taarifa amfikishie, rafiki yake atamfikishia kwa wakati na atamuelewa. Mimi nikamfikishia Vero, bwana ipo hivi ipo hivi ipo hivi kuhusu Chiku. Akaniambia sawa, nimekuelewa, nitazifikisha. Sasa sijui kama amezifikisha au la.
Kila napokuambia kutokana na nani wewe? Abdalla Chikote vipi? Mbona unaingia maeneo ya watu mwanangu unatutisha, shida nini?
Yaani ndugu zangu, yaliyonikuta hayafai hata kumhadisia mtu mwingine tofauti na nyinyi mliokuwa karibu yangu.
Wewe.
Wewe twende direct, unajua labda umeiba huko na kimbizo, tusije kutafutia matatizo tukaonekana wetu wote wezi hapa.
Nisikilizeni kwambie ni kitu kimoja Alifa, yaani yule mtoto Chiku sio mtu mzuri kabisa. Yaani nimekutana naye hivi na hivi kanibadilikia kuwa nyoka.
Mtume la haula, yaani amekutokea amekuwa nyoka.
Kazi. Yaani kama Chiku ndo kakutokea wewe hiyo kazi. Yaani Chiku kwanza si unampenda wewe yule.
Mimi simtaki. Unajua for alternative interior angle.
Ndio.
Alifa, for alternative interior angle na kazia hiyo. Kaka, yule Chiku sio mtu mzuri, ilibadilika bonge la joka kama kigugu cha mnazi. Yaani yule mtoto si tulipanga sijui twende tukampige. Yaani sasa hivi sio kumpiga tu, yaani yule tukamfunge kamba, yaani tumchimbue vidochi. Maana haiwezekani kanibadilikia nyoka ndugu yangu, mimi sikai hapa ndugu yangu. Ondoka nyumbani mwana.
Kuja moja kwa moja kulishutumu. Na sio kushutumu, yani kuja kuniletea kwamba una uhakika kwamba mdogo wangu ndo kikulacho. Dada, naona hapa kwangu kumekushinda. Naomba unyanyuke uondoke.
Sasa
Yaani kama huo ushoga wenyewe ndugu yangu, uache ufe tu. Yaani ushoga uache ufe, uache uishe. Mimi na wewe ushoga dada umenishinda, ushoga nimeushindwa, nimeuacha.
Sasa nitaunganaje na mtu wakati simjui mimi jamani, siwajui nitaunganaje na mtu ambaye simjui.
Kumshutumu sitaki maelezo yoyote. Naomba unyanyuke uende.
Shoga yangu nimekuja kwa wema tu, ila kwa hili kama umekuwa mbogo kwa mbogo hivyo hivyo. Sasa safari hii umezaa jiwe, utazaa sungura safari ijayo.
Sijali wala nini, nyie yote ndo wanga wale wale, yani yote mshaungana. Wewe ushaungana na wale, sijui umemkutana na nani tena kakumezesha, umekuja umeanza kuwa dada, yani zae sijui panya, hata nikizaa dunia.
Hapa kushakuwa amani hamna, amani ishakuwa hamna. Mimi naondoka.
Hapana mwenzangu, wewe mimi niache nibaki nayo.
Shauri yako, baki na matatizo ya familia yako. Mimi naondoka.
Mimi nizae sungura, nizae panya, nizae mende, mimi sijali.
Haya, kwa heri. Kushakuwa amani hamna tena, mimi naondoka.
Yaani nilikutegemea, nilikuamini, leo hii unakuja kuletea mambo ya ajabu, wewe shoga yangu, sijui nini la. Maisha yako, yaani usije tena hapa nyumbani kwangu na vitu vyako vya ajabu ajabu hivi.
Chiku si ndo akakutokea, ulikuwa unaongea na Brother Sabi akakutokea Chiku, si ndio?
Mapema sana.
Na mimi hapa kipindi naongea na Brother Sabi naye Chiku amenitokea mimi. Ukikaa ukifikiria kabisa kabisa, Chiku ndo wana udugu na Brother Sabi. Kwa nini asimtokee ndugu yake, shemeji yake? Si inahusiana nini wakati yule ndo katukuta sisi katika mji? Si inahusiana. Mimi nimekaa nimefikiria nikaona Brother Sabi na yeye anaonekana yule sio mtu mzuri, yule anatuzunguka sisi. Brother Sabi mchawi. Sasa kama unavyonijua mimi ndugu yangu, kwa ujuzi niliokuwa nao, ili swala siwezi kuliacha lipite kiholela holela. Hapa sasa namtafuta dada Nonje, nataka nimfikishie hizi taarifa kwamba kikulacho naye Brother Sabi anahusika. Niamini mimi ninavyokuambia.
Sasa
Tukilikalia kimya ili swala, alo, tunakufa wote. Haiwezekani yani tu tunatokea sisi tu, mwenye ndugu asitokewe. Kisa sie kisa ni sie kuja tu kutaka kumpa maana hiyo. Yule nimegundua kitu kimoja, yule ipo siku tutakuja kufa sie sote na tutakumbuka maisha ya hapa.
alafu chengine naona kama sasa hivi kinga zangu zimelegalega eh. Kwamba sijakawa mengi hapa. Ngoja niende nifike kwanza kwa Vero, mambo mengine ataendelea. Wewe akikukuta maana wewe kinga huna kabisa. Mimi naambia nina kinga mimi.
Yaani una chale.
Na so chale ndugu yake ino. Ndio kwa nina kinga lakini ananikuta. Poa baadaye.
Haina shida.
Yaani hapa nilipokutana na Vero, inabidi niende kwa mke wangu nikaamua yale maamuzi sahihi kabisa.
Sabi,
Ni nani huyo?
usiogope, wewe utanijua tu, ila maamuzi unayofikiria katika kichwa chako Nenda kakitekeleze.
Ninachokifikiria katika kichwa changu niende kakitekeleze. Umejuaje wewe?
Usitake kujua nimejua vipi, ila hayo maamuzi nenda kayatekeleze sasa hivi.
Sijakufahamu lakini.
Usiwaze, utanijua tu siku yoyote.
Sawa.
Unajua mwanangu Alifa, mi hapa haya maswala kabisa mimi sielewi mwanangu. Umepaona hapa? Hapa ndipo siku ile yule mtoto aliponitokea eneo hili ndugu yangu. Kwa hapa kabisa bonge la joka Alifa.
Yaani kwa hii area unaonionyesha hapa, hii area hii. Nyoka mimi kwa historia ya nyoka, kwa sababu mimi nimesoma sana vitabu vya nyoka. Nyoka hawezi akapita area yenye mchanga kama hivi. Ungeniambia kwenye kimsitu pale ningekuelewa. Hiyo I can't muongo.
Kwa hiyo mwanangu niamini. Mimi nakwambia hapa ndo aliposimama nyoka ananikimbiza mimi, wewe hutaki kuniamini au sio? Leo nashangaa ndugu yangu viatu vyangu mimi sivioni na niliviacha hapa vile viboti. Nilikuwa navipenda ndugu yangu Alifa. Nimejaa mwanangu. Hapa hivi. Umeona humu mote limejaa tena limesimama hivi.
Kwa hiyo ulivyokusimamia ukafanyaje?
Ah, nimekimbia sasa nakaaje ile joka limesimama.
Ah, hapa ndipo pokosea. Siku nyingine usikimbie. Nyoka kama wao ukiwakimbia wanarudi siku nyingine, malizana naye, chingine ujue kinafanyeje. Maana yaani ukikimbia tu. Kwanza eneo hili kukaa nyoka hili bwana nadanganyana.
Ndio ndugu yangu bwana. Na
Mwanangu. Mbona jua kali mmekaa mnaongea wenyewe. Mmekuwa mataila.
yaani mwanangu Manu, afadhali tena umekuja. Mimi hapa sina kichaa wala sijachanganyikiwa ndugu yangu Manu. Umeona ile eneo mpaka huko kote uliposimama wewe huko kote. Nilikuwa namuelekeza huyu ndugu yangu Alifa Nyambicho kwamba hapa ndipo aliponibadilikia yule mtoto Chiku kuwa nyoka ananikimbiza.
Hapa. Najua hili.
Yaani Manu, soma chizi, huyu ndo chizi. Umeona? Kwa sababu hii area hii hauwezi ukamwona nyoka kama anavyozungumzia huyu. Huyu bwana akiona area hii ina matunda matunda, si ina vinaniliu anavurugwa. Kwa hiyo huyu bwana huyu alikuwa anataka kuiba machungwa hapa, sio machungwa ya watu, wanasema hapa kuna nyoka watu wasipite, imradi yeye afanye kazi zake. Ila huyu sio kumuelewa kabisa huyu.
Bwana, afadhali nimekutana na wewe. Wewe si ndio ulinipa taarifa kwamba nimpelekee Brother Sabi unamtafuta. Sasa nilimpelekea, nilimfikishia juzi kati hapo, nilikutana naye pale. Mimi nipo kwenye mitikasi yangu nikutana naye. Sasa akasemaje? Uende kwake. Sasa siku ile nakukuta kule na kusimamisha, ndugu yangu, simama. Unaambia upo lesi ka ule mdudu wa polini sasa hivi ule. Yule kasongo yeye.
Siku hiyo hiyo nilokukuta kule nikiwa niko hivi ndo siku ambayo Chiku amenikimbiza. Tena sio kunikimbiza hivi hivi, amenibadilikia kuwa nyoka ndugu yangu Manu ananikimbiza, mbona mnielewi?
Na kusemesha ndugu yangu simama.
Nikukate kauli bwana Manu. Japo kama mnaongea yule, lakini naomba nitie ndala. Umeona? Swala lipo hivi, niongejiongelee kwanza mimi. Swala la mimi kutoa ngwala zangu nikafanya matatizo, hilo swala mimi kwangu haikendi. Sio, mnanielewa? Yaani tena nisijiongelee peke yangu, nikuongelee na wewe kwa sababu mimi mdole tupo hivi face to face. Bwana mimi na wewe hakuna mtu ambaye atakayetoa ngwala zake aende kwa Brother Sabi. Huo uongo. Yaani nitakuwa tunatafuta matatizo wenyewe wakati sisi ndio tuwakimbie matatizo. Kwa hiyo sisi tufanye mambo mengine bwana, tukamtafuta kwa mitaani, tukionana naye itakuwa bam bam, lakini sio kwenda kwake. Wewe mwenyewe balaa kwake unalijua. Ila kama unaenda wewe nenda
Useme I can't, useme nini? Mtajua wenyewe. Muende kwa Brother Sabi, mtafute barabarani mumkose, mtajua wenyewe. Mimi zali nishafikisha taarifa. Ngoja niende zangu huko bondeni kwangu kule.
shamba.
Naye akupite. Sasa kama unavyonijua.
Alafu mwambie huyu arudi, akiwa anazima nguo anarudisha. Sweta langu hili.
Mtajua na wenyewe. Kabe.
Kaka nitarudisha.
Ndio twende. Hizo tabia unakuta matunda ya watu unataka kufakamia fakamia ndio unakuta vitu vya ajabu. Wewe fuata mambo yako ya maana, unafakamia fakamia vitu vya watu ili
Alafu umesikia yule mtoto nani Isabela alikuwa ananipitia.
wewe.
Ndio.
Mimi nashindwa kuelewa kabisa. Tunampatia wapi brother Sabi?
Afu nimekumbuka ndugu yangu. Unajua mwanangu Alifa, for alternative interior angle. Si nilikwambia kwamba Shemnonje kajifungua? Na katika kujifungua kwake imemtokea hali isiyo ya kawaida.
Sawa.
Amejifungua jiwe ndugu yangu.
Acha basi masuala ya kijinga basi. Wewe ukitembea kila kuna masuala ya kijinga.
Wewe nani brother Sabi, wewe ndo nani mchawi?
Yaani huwezi kuwa serious yani. Kuongea vitu ambavyo vinaeleweka. Mtu anajifungua vipi jiwe?
Hapa sasa nimeamini.
Unanibishia. Ndanda boy.
Kwa ujuzi nilikuwa nao, brother Sabi ndio kikulacho. Ujue
Pastor Ndanda.
Mbona ongea mwenyewe sasa?
ndugu zangu we. Hem, karibuni kwanza hapa tukae kwanza tudadisi bora mlivyokuja.
Fanya utaalamu ndugu yangu Ndanda. Hapo sawa.
Poa. Vipi mwanangu?
Safi tu.
Kama
Ujue nimelala hapa. Ndoto yani sio yani kama nani malaika amenitokea. Malaika kunitokea ananiambia ni yule nani Brother Sabi ndio kikulacho mwenyewe. Sasa kwa ujuzi niliokuwa nao akaniambia ukizifikisha hizi taarifa kwa Nonje pepo. Kwa mimi jamani nataka nizifikishe taarifa kwa Nonje bali niende wapi? Pepo.
Msikilize bwana. Unajua bwana wewe mambo ya malaika malaika sio nini bwana, yeye acha mambo ya ajabu ajabu. Sisi tunakuja hapa serious. Tulivyokuwa tunakuja huyu alikuwa ananipitisha mimi story.
Ndio.
Tukiwa tunakuja hapa kwako. Ameniambia hivi, tena taarifa imeanza vizuri tu. Bwana Alifa, shemeji Nonje amejifungua.
Ndio.
Na mimi sasa nikaweka masikio yangu vizuri ili nisikilize ameshusha dume au jike.
Ndio.
Namsikiliza vizuri huyu bwana ananiambia hivi, shemeji Nonje amejifungua lakini hajapata mtoto, amezaa jiwe.
La haula la quwata.
Sasa mimi nikanajiuliza, binadamu gani ambaye anaweza akajifungua jiwe?
Jiwe.
Jiwe unajua wewe jiwe. Sasa mimi nikasema ngoja tufike kwa Ndanda ili sisi hapa twende tukamshirikishe na bwana Ndanda.
Hapo ndo napata picha. Hapo sasa ndo napata picha kwamba Brother Sabi ndio kikulacho mwenyewe. Hapo sasa mmeniaminisha kajifungua jiwe, si ndio? Sasa mimi hapa ninavyowaambia jamani, itabidi tukae tumfuate nani? Tumfuate Madam Nonje, twende tukamwambie kuhusu maana kikulacho. Mimi hapo kabisa kama mmenipa hivyo na hiki kindoto nilichokiota kabisa kinanijumuisha kabisa kwamba Brother Sabi katika hili swala la huyu kuzaliwa jiwe anahusika.
Yaani wewe Ndanda, ndugu yangu, utakuwa unanikosea kinoma. Mimi haiwezekani nitoke hapa niinue miguu yangu niende kwa Shemnonje.
Ndio.
Itakuwa sio kweli, kwa sababu for alternative interior angle yule shemeji Nonje ana kimdomo mdomo, yani anasuuza watu, anachamba watu pasipo na sababu zozote. Mimi alinichamba mpaka nikasema hivi, siendi tena kwa shemeji Nonje, nimeapa wallahi siendi.
Vile mimi nijazie. Mimi bwana, japokuwa nilisema nina kinga, lakini mimi kwa akili zangu timamu naongea kwenu nyinyi wote wawili. Siwezi nikatoa miguu yangu mimi au ngwala zangu mimi nikaenda pale kwa Brother Sabi. Yaani mimi najua kabisa hili tatizo afu mimi nalifuata. Umeona? Hicho kitu mimi siwezi kukifanya. Alafu ndio maana sisi mwana tunatembea jua kali tunatembea tembea, tunamtafuta Brother Sabi mtaani, au sio? Tunamtafuta mtaani ili tuweze kumfikishia taarifa zetu zote ziishie huku huku. Hata kwenda pale. Sasa basi kwa sababu sisi tunamtafuta mwanaume mwenzetu, wewe nenda kwa Nonje kamtafute mwanamke mwenzio.
Arifa ananikosea.
Ndio.
Bwana Arifa ananikosea ndugu yangu, unanikosea. Yaani mimi yule mwanamke mwenzangu kwa ujuzi niliokuwa nao unaniambia mimi yule mwanamke mwenzangu. Sasa sikilizeni, kumbe nyie mnajifanya ni urafiki wa mdomoni, sio urafiki wa nguoni. Inatakiwa tutoke mguu wangu mguu wenu, twendeni pale. Kwa hiyo nyewe mnamuogopa yule, si ndio? Sasa nisikilizeni nikwambie kitu kimoja. Mguu hapa mnaoona hapa, nyie si mnaenda kuzunguka huko, mimi namfuata Madam Nonje naenda kumwambia.
Boti hilo boti.
Yaani hapa namfuata Madam Nonje naenda kumwambia. Poa.
Hivi viatu nao anapenda kuficha ficha vitu.
Lazima nimwambie mwenzangu. Dada. Dada. Sasa hivi Shikamoo. Hivi Danani yupo? Danani nani? Chiku yupo Chiku?
Hebu taratibu kwanza. Maana sikuelewi nijibu lipi niache lipi. Umeanza na sasa hizi. Shikamoo. Chiku yupo ndani. Kwa hiyo sasa nikujibu lipi hapa?
Yaani nauliza Chiku yupo Chiku?
Jamani. Hebu njoo taratibu, sawa? Anza na kimoja kimoja ili nikuelewe.
Sasa hizi.
Salama.
Shikamoo.
Marahaba.
Chiku yupo? Nauliza Chiku.
Chiku hayupo, nimemwagiza. Sasa sijajua kama ulikuwa una shida naye.
Na brother Sabi.
Huyo Sabi ndio sitaki kabisa hata kujua alipo.
Dadangu, nimekuja hapa na taarifa nataka nikufikishie.
Hapo hapo kwenye taarifa kwanza kulikoni? Hai hai, nakwambia macho juu juu, ndala mkononi, umekimbizwa huko na simba au umekimbizwa na mamba, umenusurika kuda kwa mguu.
Sijakimbizwa ndugu yangu. Ila ngoja kwanza nikupe hizi taarifa finyu, alafu nitakupa kwa nini nimevishikilia hivi viatu. Umeona huko nilipotoka? Huko nilipotoka tumetoka kukaa kikao kikundi chetu kama unavyokijua wale watatu. Mimi, Bwana Alifa na Bwana Kibangu. Na hichi kikao tumekikalia kuhusu mwanao.
Hivi nyie mkakae kikao kuhusu mtoto wangu? Mimi mtoto wangu nyie anawahusu nini mpaka mkamkalie kikao?
Sikilize kwanza. Mwanao si alipotea katika mazingira ya miujiza miujiza kutatanisha?
Mtoto wangu hajapotea, ila nilizaa jiwe.
Sasa basi, hapo hapo dada yangu. Katika hilo swala unalolisemea wewe kuzaa jiwe, hilo swala Brother Sabi kahusika.
Nini?
Na mimi nilikwambia. Kama unakumbuka kuna siku moja tulikutana pale kwa Machikokoti pale dukani pale. Nikaja nikakupa fumbo la maana kikulacho. Kikulacho ndo Brother Sabi.
Eh?
Huyu Chiku tunamsingizia. Niamini mimi ninavyokuambia, kwa sababu kuna matukio mimi nayaona yananitokea. Ili swala nimeona sio swala la nini la kulikalia kimya. Niamini mimi ninavyokuambia, ili sio swala la kulikalia kimya. Chingine ninachotaka nikwambie, katika swala la kafara la mtoto wako, Brother Sabi tena amehusika kinaga ubaga. Huo unaona ana uchungu wote kuhusu mtoto?
Yaani hapo ujue nishaanza kukuelewa.
Ndio.
Sasa cha kufanya, nataka mimi naye tushirikiane. Tuele tuwilo moja ili tumchunguze vizuri huyo Sabi.
Sadaka. Ndio.
Alafu yani kwa jinsi ulivyonifurahisha hivi, nitakupa mdogo wangu Chiku yani mikono miwili na kwa roho safi.
La haula quwwata. Umeona huyo siku atakuwa hadi wewe. Kama kaweza kumtoa mwanae kafara. Watu wa migodi washtuka dada yangu, mimi naenda.
Kwa jinsi alivyoongea huyu kijana, na uhakika kabisa haya yote haya Sabi. Mimi ndio maana nilikuwa namwambia kabisa, wewe mme wangu ndio muhusika mkuu. Kiko wapi leo? Hao vijana wake ambao yeye anajifanyaga wa karibu leo amekuja kumgeuka. Ngoja kwanza nikaoge, na uhakika kabisa yuko njiani anarudi. Leo vidonge vyake atavipata.
Mzee. Hodi mke wangu.
Karibu.
Naona kama kaida yako umejipumzisha hapa machati chati. Mambo mengine yanaendelea. Nimechoka.
Ulienda wapi?
Baba, bwana. Nilitoka kidogo nilikuwa mazunguko mazunguko, nitembea tembea. Nikapita kwa mabenja, ila bahati mbaya sikumkuta.
Naona siku hizi ushakuwa mwenyekiti wa mtaa au mjumbe wa nyumba kumi mwenyewe.
Amna, nia na malengo ni kwenda tu kusalimia watu na kwa sababu kuna wengine nikikutana nao wananipa kauli za kwamba wanaogopa kuja hapa nyumbani kwangu. Sasa sijajua ni nini. Sasa inabidi tu mimi nazunguka zunguka tu, nikikutana nao nisalimiane nao, nirudi kwa mke wangu.
Basi sawa, tugawane ulichokipata.
Hapo kwenye kugawana. Nilipokuwa narudi nilikutana na rafiki yako Vero njiani, na kuna maneno aliniambia sikupendezwa nayo na sijajua aliyapata wapi. Kwani Vero alikuja hapa?
Alikuja.
Basi kuna maneno njiani nimekutaka nisimamisha pale. Kwa kifupi sikuyapenda sababu alitokea kunichamba, sio akaniambia hivi, akaniambia hivi mke wangu umejifungua jiwe sijui mimi akaniita baba tofari.
Basi mke wangu nikajua alikuja hapa ukamwambia vitu vyote kabisa.
Kama ulikuwa utake mtu amwagiwe au nimpe taarifa mtu yoyote, usingeyafanya uliyoyafanya. Tena hapo bado mbona hajakuchamba? Si unamjua yule? Hapo kakuparabasa tu hajakuchamba vizuri.
Bwana, mke wangu wewe bwana. Ila yote ya yote tuachane na hayo ya Vera. Mimi kuna maamuzi na mawazo ninayo nataka niyafanye kupitia kwenye familia yetu. Na hili naomba usilipinge, naomba ulisikize na ulipokee.
Nitakubali vipi jambo ambalo sijalijua? Nikubali tu. Lazima nilijue kwanza ndio nikubali. Ha.
Kitu chenye kiko hivi. Sasa hivi mke wangu mimi ninavyokuona, wewe unaendelea vizuri tu na afya yako. Nakuona kabisa sasa hivi unaweza ukatembea, ukabeba maji, ukaniangalia mimi. Yaani ile hali ambayo tuliyomuitia Chiku kuja hapa, sasa hivi naona kama umetengemaa kwa kila kitu. Sasa mimi nilikuwa na mawazo au wazo la kuweza kumwacha Chiku huyo arudi nyumbani, arudi kwa bibi kule, kama kuna vitu vingine vinavyoendelea kule akavifanye.
Umeona? Hapa Chiku haendi. Nadhani tunaelewana vizuri. Chiku haendi sehemu yoyote. Yaani aondoke kijijini ili iweje kwanza? Sijakuelewa elewa hapo.
Na hilo sitaki tu niongee na wewe, nataka niongee naye Chiku. Yupo ndani?
Yupo.
Naomba uniitie.
Chiku! Chiku! Hebu njoo hapa mara moja.
Aisee. Habari yako?
Salama tu.
Marahaba. Bwana, ujue alokuitia dada yako, kuna masuala kidogo nataka niongee na wewe. Sikutaka tu niongee na dada yako peke yake, nilikuwa natamani na wewe uyasikie. Na maneno yenyewe yako hivi. Huku Chiku ulikuja kwa ajili ya kumwangalia dada yako kipindi kile alichokuwa mjamzito. Sasa Mungu Swasumani, hali ndio ilivyotokea kama ilivyotokea. Tumebahatika kupata hicho kitu ambacho sio stahiki yetu tulikuwa tunachokiwaza. Lakini sasa mimi ninavyoona kwa sasa hivi dada yako anaendelea vizuri, anaweza akajihudumia, anaweza akachota maji, anaweza akanikia mimi vizuri, na hata mimi mwenyewe naanza hata kufikiria zile safari zangu za kwenda migodini. Sasa hapa mimi nilikuwa nimeongea na dada yako na tumekubaliana kwamba wewe uweze kurudi kule kijijini kwa bibi.
Wewe koma. Umekubaliana na mwenzio? Hayo si maneno yako mwenyewe, umejikubalia mwenyewe. Mimi umekubaliana na mimi saa ngapi? Ushaanza kuchanganyikiwa. Una wazimu.
Okay, sawa. Naamua kama mwanaume sasa kwenye familia. Chiku inabidi arudi kijijini kwa sababu alikuja kukuangalia wewe, na wewe sasa hivi umeshakaa vizuri. Sioni kama kuna maana tena tunaendelea kukaa naye wakati kule nyumbani labda inawezekana kuna mahitaji ya bibi anataka kusaidiana naye. Ni hivyo basi, hayo itakuwa ni maamuzi yangu.
Unaona uhakika gani kama mimi nimepona? Mwili wangu uko kwako. Si ninao mwenyewe. Kwa hiyo unajuaje kama mimi nimepona? Hapa Chiku haendi kokote. Umenielewa? Chiku hapa hataki kwenda kokote. Atabaki hapa hapa.
Sitaki unibishie kwa hili. Chiku atafanya safari ya kurudi kijijini, tunabaki mimi na wewe tu. Huo ndio uamuzi wangu. Habari gani mashabiki zangu wa kutoka SAB-ONLINE TV na timu yangu nzima ya Sabi Gang. Nilikuwepo hapa mbele naweza kusema nikiwa kama director katika kundi langu zima la Sabi Gang, nikiwa kama muongozaji, producer, story writer, editor. Nimekuja kwenu kuwaambia kitu kimoja tu mashabiki. Leo ni siku ambayo tunahitimisha season 1 ya Kikulacho. Season 1 ya Kikulacho tunahitimisha hivi, lakini season 2 na season 3 hapa na season 4 zitakuja. Lakini season 1 ya Kikulacho inahitimishiwa hapa. Tunaweza kupisha mwezi kidogo wa Ramadhani hapa uje, maana kuna vitu vingine vitakuja vya kuendana na mwezi wenyewe, na pia vitu vingine vitakuja vizuri. Tungependa tu mashabiki msiache kutufuatilia katika akaunti hii ya YouTube ya SAB-ONLINE TV. Kuna vitu vingi sana vinakuja, lakini leo tunahitimisha season 1 ya Kikulacho. Kama mlivyoona toka tulivyoanza na mpaka kufikia kwenye episode hii ya 20, tungependa kwamba mashabiki mtuvumilie kwa vizuri vinavyokuja. Season 2 ya Kikulacho itakuja.
Tunapisha kidogo mwezi hapa wa Ramadhani, kuna vitu vingine vitakuja kwa ajili ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuendelea navyo, alafu season 3 itakuja na season 2 pia itakuja. Lakini yote ya yote usitoke katika channel ya Sabi Online TV. Director Sabi na vitu vingi sana vya kuwaletea nikiungana na timu yangu nzima ya Sabi Gang. Kuna vitu vingi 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 vingi. Nashukuru sana kwa support mlionipa toka sisi tulivyotoka na episode ya kwanza ya Kikulacho mpaka kufika kwenye episode ya 20. Tunashukuru sana kwa support yenu, na nyinyi ni marafiki zetu, tunawapenda sana kama mnavyotupenda. Msituangushe kwa majambo mengine yatayokuja. Kuna mengi sana yanatokeaga katika tukio location, ila yote ya yote kwamba tunapambana nayo imradi kazi nzuri ziwepo. Kuna kwa sometimes tuna changamoto nyingi za wasanii, unakuta wasanii wana mambo mengi hapa na pale, lakini all in all kwamba tunajaribu kuyaseto imradi kazi nzuri zije kwa wakati na watu wazipate. Na peji yetu hii ya YouTube ya Sabi Online TV ni sehemu ambapo ya kuonyesha wasanii tofauti tofauti wanaokuja kuonyesha vipaji vyao. Timu hii ulioiona katika Kikulacho ndo timu ambayo utaiona katika series nyingine zote zinazokuja mbele, na nikiwa mimi ni mhusika na wengi watatambulishwa wahusika wapya. Mimi nachoomba muendelee kutusupport, mtupende. Mtapokuwa wengine hamuwaoni au mnaweza mkaona wengine wanaendelea, basi ujue ni changamoto tu za kimajukumu ya wasanii. Maanake wasanii sometimes wanakuwa wana mambo mengi, lakini all in all tuvumiliane na tuwe pamoja. Yaani tuwe pamoja kama hii season 1 tulivyohitimisha na wasanii wote mmewaona, basi season 2 itapokuja mtakuja kuwaona wasanii wapya na wengine sio wapya, wengine watakuwa ni wale wale, na kuna majambo mengi yanakuja, ila kuna surprise kubwa itakuja. Yaani kaeni hapo hapo Sabi Online TV kwa kuyaona mengi. Msinichoke Director Sabi, msichoke timu yangu nzima ya Sabi Gang. Nawapenda sana, nawapenda sana. I love you so much.
Yeah. Nilisikia wakisema mema yafutiki, wanza vizuri siku njema, mwisho ni mikiki. Oh no, oh no. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Binadamu, binadamu, binadamu. Nilisikia wakisema mema yanatiki. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho. Binadamu, binadamu, binadamu.